إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد. Jambo la kwanza baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii haiitwi khutba. Sasa hapa ni mauidha, twapeana mawaidha. Pengine mtu aweza kuuliza tofauti ni nini na yote maneno ya Mungu? Tofauti ipo. Khutba ina masharti yake. Kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, khatibu anapopanda katika mimbar, basi mmoja wenu asizungumze na asifanye lolote la laghu. Faman lagha faqad lagha, mtu akifanya chochote tu ile zungumza na mwenzake kuvutana vutana hivi nini, faqad lagha fala jum'ata la, hana jumaa. Lakini hapa nilipo tuweza kuulizana maswali, kwa sababu hii haitwi ni khutba. Kwa hivyo mtu aweza akazungumza, mtu aweza kuuliza swali, mtu aweza kutoa maoni. Na pengine mmoja katika uzuri wa kufanya hivi ni kwamba waweza kuzungumza na Waislamu na mkaelewana, mkaulizana maswali, kisha khutba ikawa ni kupanda kwenye mimbar baadaye ukaizungumza aidha kwa Kiarabu ama kwa ikawa ni fupi, yani wafupisha juu yale ulio yazungumza. Kwa hivyo sisi inshallah tutapanda kwenye khutba kama sala bado kama dakika 10 hivi tutapanda, iwe ile ni khutba sasa, lakini kuanzia sasa tutazungumza yale niliyopanga kuwazungumzia. Mimi huwa hupenda katika mazungumzo yangu nizungumze tulionayo, yaliyotuzunguka au yanaojiri, ili tuwe ulimwenguni. Yale maneno yetu yasiachane na ile dunia yetu. Tusizungumze maneno yakawa maneno yako mashariki au magharibi na sisi tuko mashariki. Hata tukiyazungumza ya zamani, basi tuyaambatanishe na ya leo ili tuweze kupata faida. Ulimwengu tunaoishi leo yajiri mambo mengi sana, na kila linalojiri kuwapitia hao wanadamu, na sisi Waislamu ni katika hao wanadamu. Tukisikia kuwa idadi ya wanadamu duniani ni bilioni nukta nane, 1.8 billion, yamaanisha kwamba na sisi Waislamu pia tuko ndani. Au bilioni 8. Tukisikia wanadamu bilioni 8, basi na sisi ile bilioni 1.8 ndio sisi Waislamu tuko ndani ya hizo bilioni 8. Na hii peke yake yatupa sisi nafasi ya kujitambua kwamba Mwenyezi Mungu ametuchagua sisi. Wewe kama ni Muislamu basi ujue hilo ni chaguo lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu kwenye bilioni 8 wanadamu, Waislamu wewe ni 1.8, bilioni 1.8 ndio Waislamu. Ina maana baina ya Waislamu na wakichanganywa wasiokuwa Waislamu wengi kina nani? Wengi sisi ama ni wao? Na
Kwa jumla wao wengi.
bilioni 8 ndio idadi ya wanadamu duniani. Waislamu ni moja, 1.8. Ina maana kuna bilioni 6. Kwa hivyo wengi ni nani? Wengi ni wao wasiokuwa Waislamu. Ukiwachanganya wote, Mayahudi, Manasara, Hindu, wasiokuwa na dini, wale wote, hamuoni kuwa hii ni neema? Na ndio Mwenyezi Mungu akasema wa qalilun min ibadiya shakur, Wanaoshukuru katika waja wangu ni wachache. Hapa ndipo pale mwanadamu ataka ajiru, manake arudi nyuma aseme alhamdulillah alladhi hadana lihadha, tumshukuru Mungu ambaye ametuongoza sisi. Kuna mtu alitaka kuwa Muislamu yeye akapeleka barua au Muislamu? Ama kuna mtu amekuwa Muislamu eti kwa kuwa hii dini yetu bwana, dini ya babu zetu bwana. Uislamu hauna mwenyewe bwana. Uislamu ni kwa anayeutaka Uislamu. Wewe Mwarabu, wewe ni Mwafrika, wewe ni mzungu, eti Uislamu ukutambue wewe, useme sisi masharifu bwana wetu bwana Uislamu. Uislamu haukutambui wewe ni nani. Kama usharifu ni nasaba, ulimwacha Abu Lahab ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukamkubali nani? Bilal. Sasa tusemeje hapa? Ni Uislamu ulimfuata Bilal au Bilal alifuata Uislamu? Uislamu uko pale pale. Bilal aliutaka akaufuata Uislamu ukamnyanyua. Abu Lahab akaupuuza Uislamu ukamtupilia mbali. Yule akaenda peponi na yule akaenda motoni. Kwa hiyo yoyote ambaye amali zake na vitendo vyake havimnyanyui daraja, nasaba yake hampeleki kokote. Ndio nikasema kwamba sisi kuwa ni Waislamu wenyewe hii ataka tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, leo dunia leo tupita kwenye kipindi kigumu sana. Pengine hawajapatapo Waislamu kupitia wakati mgumu kama huu. Yaani mazito yote sisi tuyapita kwa mara moja. Tahfifu ni kwamba tuko wengi na tumetapakaa. Ule wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni kidogo wao na walikuwa maeneo fulani. Sasa linalowafika Waislamu ni wao tu, lakini leo kwa kuwa tuko wengi, huenda wenzetu wakafikwa na jambo, sisi kawa halikutufika lile jambo, lakini haimaanishi halitugusi sisi, kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema mathalul mu'minin fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali ljasad, mfano wa hao waumini katika kule kuhurumiana na kusikitikiana, basi ni kama mfano wa mwili mmoja tu. Idha shtaka minhu udhun, mfano wa mwili, kiungo kimoja kikidai maumivu, kikiumwa, tadaa lahu saira aljasad, na mwili wote nao huumwa. Ndivyo waumini, yani Mtume sallam alivyotufananisha kwamba sisi ni mfano wa mwili. Muislamu mmoja tu ikiwa atapata mashakil, basi kila Muislamu aguswa na lile ambalo limemgusa ndugu yake Muislamu kokote pale alipo. Sisi kama Waislamu, popote pale Waislamu walipo wana mashakili yao. Hata sisi Waislamu wa Kenya tuna mashakili yetu. Ukiangalia vyombo vya habari India, Waislamu wa India wana matatizo makubwa ambayo yamewafika takriban wiki 3 zilizopita hizi, na mpaka leo mambo yanaendelea kufikia mpaka kuuawa. Yaani watu wanauawa kwa sababu ya dini. Wanapoleta zile filamu zao huku, tukawa sisi Waislamu hususan tunaoishi Gulf countries, Afrika huku, hususan Mombasa, pwani huku Tanzania, Mombasa, twapenda sisi kupumzika pumzika vile na kuangalia filamu zile zao ambazo zimeathiri sana jamii zetu. Lakini wao wanapojitokeza katika zile filamu hujitokeza kama wapenda kheri, wapenda amani, wapenda kusaidia, wapenda kuokoa. Waweza kuona makati zao kwamba filamu zao mara nyingi hata yule ambaye ni hero basi huwa ni mtu mzuri sana wa kutetea mpaka sehemu husu. Akimuona yuonewa pale, basi atakuja wale watu 20 atawapiga wote pale pale, kuanza na mahaba. Yani hivi ndivyo wanavyotuonyesha katika, lakini ukienda kwenye ile reality ndo wapata kuwaona wote, hata hawa wanaoandika sonario na nini, kumbe Ni khayal, ni ndoto tu zile za kutafuta mapesa yao na vijipeni vyao, watudanganye sisi, watuharibu tabia, basi tudanganyike, tuwapende. Lakini ukweli wa mambo wameshindwa kuvumilia hata kwa kile kitambara mwanamke anachokifunga kwenye kichwa, kwa kuwa dini yake hawezi kustahimili wao. Jambo ambalo mimi hunishangaza kuwaona hawa watu ni wajinga wa kupita kiasi ni pale wanaposahau kuwa huu ulimwengu ni mkubwa na hao wenye dini hiyo yenu wapo ulimwengu mzima. Tukipiga mfano wa hapa Kenya, hakuna Wahindu hapa? Sizungumzi Wahindi, nasema Wahindu wenye dini hiyo ya kuabudu masanamu. Hatwendi madukani mwao tukayapata wameweka na masanamu yao yaabudu. Nani waulizaye? Hakuna waulizaye. Wafungua biashara zao. Ikiwa ni freedom au demokrasi ya nchi yetu kama inavyomwacha mwanamke wa Kiislamu kuvaa hijabu, na Hindu akipita na nywele zake wazi haambiwi finika nywele, huachwa akatembea. Ama tuwaoni barabarani na dunia nzima, bal hata zile nchi ambazo kuna wengi wao, maanake tukisema Gulf countries, wao ndio wanaofanya kazi mpaka utadhani labda wale Waarabu wenyewe kule wakikosekana Wahindi watakufa, namna walivyo wengi kule, lakini huwatu wao wakafanya mambo yao. Sijui serikali ya India na hawa wanaofanya upuzi huu kule, sijui kama wao wajua kwamba wana watu wao kule. Je, na Waislamu wakiamua kuwagandamiza wale, atakayepata hasara zaidi ni nani? Sababu wao ndio wengi, lakini hawalifahamu hilo. Sasa huu mwanamke ndani ya nchi ambayo nyinyi mwasema mwataka demokrasi, mmeleta filamu nyingi za kuonyesha mwatetea haki na nini, hamtaki ubaguzi, hamtaki. Mbona mwafanya kwenye reality, mwafanya mambo ya kipuzi kama haya? Kwa kuwa tu wala hii freedom yamaanisha nini? Mbona hatuielewi? Kisha jambo hili ambalo lafanywa, mbona hatusikii wakisema kwamba na huu ni ugaidi? Mbona kamba hili neno la ugaidi hakuangaliwi yale matendo, huangaliwa aliyefanya. Hata matendo yakawa labda ni madogo tasi makubwa sana, lakini aliyefanya Muislamu huwa tayari kusema gaidi huyu. Mbona tendo hili hili likifanywa na Hindu hawi gaidi? Ama hili gaidi limefanana na Muislamu tu? Kuna ugaidi zaidi ya kumshika mwanamke mvunguo barabarani? Kama yule anayetaka kuzunguka uchi kwake ni free yeye, nasema kwa kuwa ni nchi ya demokrasi, basi ana uhuru wa kutembea anavyotaka, haulizwi. Na huyu aliyejifunika naye si uhuru wake? Tuache masala ya kwamba ni dini, tuache tuzungumzie wanadamu tu. Kwani hata yule anayezunguka uchi leo, kesho akiamua kujifunika vile vile ameamua kujifunika, sitosema ni uhuru wake? Lakini huwaje huyu mwanamke aliyejifunika ikawa yeye hawezi kujifunika, au atapigwa, atafukuzwa? Kisha huo wajitangaza kwamba nchi zao zina uhuru na watangaza demokrasi. Hii ni wazi kwamba kinachopigwa vita hapa ni Uislamu, ni ile nidhamu ya hii dini, na wanaopiga vita Uislamu ni mashetani, ni watoto wa Ibilisi, sababu wao ndio hawataki Uislamu uenee na Uislamu uwe ni nidhamu ya maisha ya watu. La sivyo kitambara cha kufunika uso cha wadhuru nini nyinyi? Kwani mwanamke akivaa hijabu huwafanya nyinyi uchumi wenu upungue India? Ama huwa nini, hukosa nini wao kule mpaka wawe wakazane kwamba hili jambo hawalitaki? Si lingine, huchukiwa ile dini yenyewe, ile nidhamu ya Uislamu ndio wao hawaipendi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi Walau kariha almushrikun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wataka kuizima nuru ya Mungu. Uislamu ni nuru ya Mungu. Uislamu ni mwangaza. Kwa yoyote anayetaka kuona njia afuate Uislamu, utakupeleka pazuri. Uislamu ni mwangaza kwa aliyepotea kwenye usiku wa giza. Uislamu ni suluhisho kwa aliyechanganyikiwa na matatizo ya kidunia. Uislamu ni furaha kwa aliyezama katika dhiki za maisha. Mwenyezi Mungu asema yuriduna liyutfiu nur Allah, wataka kuizima nuru ya Mungu ya Uislamu. Tena Mwenyezi Mungu atumia maneno kuonyesha ule udogo wao na udhaifu wao na utevu wao. Biafwahihim, Mwenyezi Mungu asema kwa midomo yao. Hautazima vipi nuru ya Mungu kwa mdomo? Hata hii ya mwanadamu huizimi kwa mdomo. Tukiweka mshumaa pale masafa kadhaa waweza ukazima? Utaweza kuzima nuru ya Mungu? Sasa Mungu ni kuwa kejeli. Wallahu mutimmu nurihi, Mwenyezi Mungu anahakikisha hapa kwamba atakuwa ni mwenye kuitimiza nuru yake, hata kama wale wanaokanusha makafiri watachukia hilo. Huwa alladhi, kwa sababu yeye Allah ndiye yule ambaye huwa alladhi arsala rasulahu, ndiye aliyemtumiliza mjumbe wake, yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bilhuda, alimtumiliza na nini? Uongofu wa dini alhaq, na dini hii ya haki. Liyudhhirahu ala dini kullihi, ili idhihiri, iongoze, itawale, ala dini kullihi, juu ya dini zote nyingine. Walau kariha almushrikun, hata kama watachukia mushrikun. Mushrikun mwajua kina nani? Mungu akisema alkafirun hukusudia wote, wakiingia ndani mushrikun, Mayahudi, Manasara na wengineo. Lakini hapa kitaja mushrikun hapa huwataja wale wenye kuabudu masanamu, ni hao Wahindu na wengineo, wenye kuabudu moto, wenye kuabudu masanamu, na laiti wangefahamu wakakubali Uislamu, wakaukubali huu Uislamu, wangejiachia kwa lugha nyingine, wakawa huru akili zao zile, wakafuata huu Uislamu kwa kutaka kujaribu tu tuone hii nidhamu yake, wangepata furaha zote mbili, ya dunia na ya kesho akhera. Lakini ni yale tulioanza mwanzo. Uislamu ni neema Mungu haumpi ila yule aliyechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Falhamdulillah thumma alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Alhamdulillah. Ndugu zangu, vita hivi haviko India. Hii ni mipango kwa dunia nzima. Na la kusikitisha, sikizeni vizuri hapa, la kusikitisha, vita hivi havikomi kwenye mikono yao tu wale maadui, bali hutumiwa mpaka waliokuwa sisi, aidha kwa udhaifu wa imani wakachukua advantage hiyo, watu wakatumiwa, Waislamu wakatumiwa kuubomoa Uislamu. Na hawa ni wabaya zaidi, kwa sababu hawa wako ndani na kwa sura zao hamwezi kuwajua nyinyi kama hawa ni maadui. Aidha kwa sababu ya udhaifu wa imani zao, hiyo ni sababu ya kwanza, au si kwa sababu ya udhaifu wa imani, lakini kwa sababu ya ujinga ya kutofahamu. Wewe umeshika mtarimbo wabomoa Uislamu ukidhani wajenga, kumbe wauvunje wao mwenyewe Uislamu. Kwa hiyo wakatumia sababu tofauti tofauti za kuwatumia Waislamu ndani ya Uislamu, wakawa ndio wanaobomoa, wakatoa na mapesa. Si ajabu kwamba hawa watu kuwa wana vyuo vyao, wanakuja kutoka magharibi, wanakuja mashariki, kuja wakasoma Uislamu vizuri sana na wakaelewa kabisa Uislamu, lakini lengo ni hilo kwamba twausoma ili tuuharibu.
Kama mfano wa yule sahaba Abu Dharr, taallamta ash-shar la lishar walakin litawaqqu'ihi. Mimi nimejifunza shari lakini si kwa ajili ya kutaka kufanya shari, ni ya kutaka kujikinga tu. Fa inna man lam ya'rifu ash-shar yaqa'u fihi, kwa sababu asiyejua kuwa hii ni shari huenda akatuka kwenye hiyo shari, akaingia kwenye hiyo shari. Sasa na wao lugha ni hiyo hiyo, twaisoma kheri lakini si kwa ajili ya kheri, ni kwa ajili tuielewe ili tupate kuipinga. Sasa watu hawa ni rahisi kuwapata Waislamu ambao akili zao ni ndogo na maarifa yao ni machache, kuwatumia huku wakijiona wao watetea dini kwa namna yoyote. Leo duniani kuna vikundi vingi tu vilivyoshika bendera ya kwamba wao watetea Uislamu na kutetea Sunna na kutetea Qur'ani na kutetea, lakini ukija ukiwaangalia vizuri sana utapata yale wanaowaletea Waislamu ni madhara kuliko manufaa. Huwa ni moja katika ajenda hizo hizo za kubomolewa Uislamu. Na sisi Waislamu wa leo ni watu wa kudanganyika na shikil. Shikil manake ni si niseme nini? Ha? Appearance. Mtu ana ndevu nyingi, basi wewe alhamdulillah, Allah ngoja kumposa mwanangu, Allah, mtu ukimwangalia ankaa kama sahaba hivi, Sheikh mashallah, ndevu nyingi. Ndevu ni nini? Ndevu humgharimu mtu nini kuacha ndevu? Chote kuacha tu. Yahudi, kafiri, Hindus, nani nani. Kwani sisi na Kalasinga wenye ndevu nyingi ni nani? Tuwaweza sisi kwa ndevu wale Sheikh? Nendeni Russia kule kuna watu ndevu mpaka huko chini huko wazisugua. Lakini sisi ajabu yetu ni hiyo, yani kikofia, mtu amevaa kikofia kidogo hivi na nini, kanzu yake mfupi, basi mara moja sisi huathirika tukaona huyo mtu Muislamu. Na hivyo ndivyo tunavyowahiwa mara nyingi. Sasa unaonaje mtu awe ni hivyo na awe kweli amesoma kwa lengo la kupoteza na udari kuzungumza, satabeba wengi? Kwani haijatokea watu waliokuwa karibu na viongozi wa Kiislamu wakaja wakajulikaniwa kwamba walikuwa ni munafikun, baada ya kufanya ajenda zao na kumaliza, baadaye wakaja wakajitokeza kwamba walikuwa ni lugha ya Kiarabu waijua, Qur'ani wameisoma yote wanaijua, na maana yake wanaijua, na vitabu vya Kiislamu wanavijua, lakini kwa lengo la kupoteza watu. Na ikiwa sisi hatukujihami kwa elimu na kusoma, ni watu tumefungwa fungwa tu, kile unachokifahamu wewe ni kile kile, utatalii mbele wewe. Ni rahisi rahisi sana kupatikaniwa Sheikh, tukatumika bila kujua sisi, kumbe tubomoa dini yetu sisi wenyewe. Kwa hivyo leo kila Muislamu ataka awe macho, kila Muislamu leo atakiwa yeye awe na ghera, manake tuko wakati sasa sisi wa kutetea huu Uislamu, kutetea kwa ule uwezo ambao Mungu amekupa wewe. Waweza kuutetea vipi Uislamu? Basi ni jukumu lako utetee ule Uislamu kwa ule uwezo wa Mwenyezi Mungu aliokupa. Na siku zote watu wanapopigwa vita wakawa wamezungukwa na maadui, jambo moja kubwa sana ambalo laweza kuwaokoa wao ni kuwa na nguvu za kushikana, za umoja. Ule umoja ukipatikana huwa ni nguvu. Yaani wale wanaosema misemo hii umoja ni nguvu, huwa si maneno mistari ya kutongozana, ni maneno yenye maana. Umoja ni nguvu. Na haya maneno mengine yanapozungumzwa huwa yatolewa ndani ya aya za Qur'ani, na hii ndio inayoitwa al-istinbat, kwamba mimi nimeyatoa haya maneno ndani ya aya fulani. Mwenyezi Mungu aliposema kwenye Qur'ani, wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'a sabirin, musizozane. Angalia, wala tanaza'u fatafshalu, ni kama kwamba Mwenyezi Mungu atuambia la kuzozana likipatikaniwa basi kufeli iko nyuma yake. Wala tanaza'u fatafshalu, kisha watadhhaba, la pili ni hilo. Mkishazozana nyinyi kama Waislamu mlio mahali pamoja, huwa masubiri nini tena? Masubiri nguvu zenu kupotea.
Sababu mkizozana mtafanya nini? Mtagawanyika. Mkigawanyika mmekuwa na nguvu. Kwa hivyo tayari yaonyesha hii kwamba kule watu kuwa pamoja ndio nini? Ndio nguvu. Kinyume chake ni udhaifu. Ndio kukaja misemo hiyo kwamba umoja ni nguvu. Mwenyezi Mungu ashatuambia kwenye Qur'an. Sasa ule umoja wetu kwa kuwa ni nguvu, wale maadui zetu hawawezi kukaa kimya wakituona sisi tunataka kuleta umoja. Hawawezi. Lazima watapanga mikakati ili ule umoja tu usipatikaniwe. Jambo la kwanza ni kuja hizi tofauti au kuibusha hizi tofauti tofauti. Na jambo ambalo tumeshindwa kulifahamu wengi wetu, wengi katika sisi tumeshindwa kufahamu kwamba kutofautiana si tatizo ikiwa watu watajua ama wataelewa kwamba kutofautiana kwenyewe lipo katika dini na ni jambo mashruu. Wala yazaluna mukhtalifin. Mwenyezi Mungu asema wataendelea wanadamu kutofautiana. Walidhalika khalaqahum. Mungu amewaumba wanadamu ili watofautiane. Haiwezekani watu wote wawe sawa. Wewe ukisoma hata Qur'ani ukisoma, Mwenyezi Mungu ameshiria katika aya zake kwamba kutofautiana ni lazima kuwepo na ni jambo la kawaida, si tatizo wala si ila wala si punguani wala si mapungufu watu kutofautiana, ni kawaida, kwa sababu walioumbwa duniani Mwenyezi Mungu ametueleza tofauti zetu za kirangi, tofauti zetu za kikabila na kimataifa. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila. Hapa kuna tofauti ngapi? Kwanza kuna tofauti ya mwanamume na mwanamke, ni tofauti. Kisha kuna shu'uban wa qabail, mataifa mbalimbali. Unajua maana mataifa? Maana yake mataifa ni taifa, Waarabu ni taifa, Wazungu ni taifa, Waafrika ni taifa, Wachina ni taifa, ndo taifa. Wa qabaila, na kuna tofauti ya makabila. Waarabu wenyewe kabila zao tuweza kuzihesabu. Waafrika, Kenya peke yake na makabila mangapi? 40. Tanzania kuna makabila zaidi ya mangapi? Yani hata ukenda hiyo Kenya yenyewe makabila 40, pengine mimi nasema labda tena kidogo pia, labda ni mengi zaidi hapo. Zote hizo ni tofauti. Kisha Mungu akaja akatutajia tofauti za lugha, kuonyesha kwamba hizi tofauti kwa wanadamu ni kitu cha kawaida. Sasa ikiwa ni kitu cha kawaida, tunapotofautiana ni kujua jinsi gani tutaamaliana na tofauti. Kwa lugha nyingine ni kwamba tofauti zetu sisi zisiwe sababu ya kuweka mipaka baina yetu. Lakini angalia ulimwengu tunaoishi, tofauti zote za tukera sisi. Tofauti za kikabila za tugombanisha, tofauti za rangi za tutetesha, tofauti za lugha, tofauti za fikra, tofauti za kimadhehebu. Yani kila tofauti leo sisi tumezijenga kwenye misingi ya vita. Hili ni moja ambalo wamelitumia maadui zetu kututenganisha, wakati hizo tofauti hazina shida lo watu kama wataelewa. Sasa wao wametaka sisi tutofautiane mpaka kwenye furu. Kwa mfano maimamu wanne hawa, nani hajui kwamba wote ni maimamu wa Ahlus Sunna wal Jamaa? Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa. Wametofautiana au kutofautiana? Lakini maadui wametutaka sisi mpaka kwenye tofauti hizo pia tuonane maadui sisi, mpaka kwenye hizo tofauti pia tuonane sisi ni maadui. Wala hakuna sababu hata moja ya kuonana kwa sisi ni maadui. Ni jambo la kawaida tu. Wewe wafanya hili una mahali wapategemea, mimi nafanya hili na mahali napategemea. Badala sisi kurakiz kwenye zile nguvu zetu ili maadui wasiweze kutuingilia na kutuathiri, sisi twarakiz kwenye yale madogo madogo yetu ili sisi tutete tudhoofike, kisha adui aje tumalize sote kwa pamoja. Na ndio hali inavyoendelea sasa hivi. Na bado yasikitisha kwamba katika Uislamu mpaka leo wako walioshika bendera hiyo ya kutaka kugawanya tu, yani wao subhanallah, wingi huwadhuru wao, ule wingi na ule umoja ni vita. Yani leo kutatangazwa kwa mfano kwamba Waislamu wameamua kutaka kushirikiana, wasahau tofauti zao, washikane, Basi kuna baadhi yao wataweza kulazwa na hospitali pia wawe wagonjwa, kwa sababu kwao kule watu kugawanyika vile ni mashruu, ni project ile watu kugawanyika. Yani furaha yao ni aje hapa msikitini, sasa ameletwa msikitini hapa mathalan, imamu amekuja kuswalisha kwa mfano hapa, sio? Basi yeye juhudi kubwa atawataka kuwaona maratibu wa hapa kesho wagawanyike. Kwake furaha yeye, kwa sababu ya ile khitabu yake na lugha na alivyolelewa na alivyojengwa. Yani huona kwamba ile kugawanyika watu ndio dini, hatufai kuwa kitu kimoja sisi. Lakini watu wakijua wapigwa vita kwa mlango gani ni vizuri, ili tupate kujihami. Tunajua mlango huu ndio wafaa kufungwa mwanzo, na wenye akili ndio watakiwa wafanye kazi hiyo, watanabahishe na wengine kwamba ule udhaifu wetu ndio watakavyoweza hawa jamaa maadui zetu kutupiga. Na mifano iko mingi ndugu zangu Waislamu, mifano ni mingi na kila siku tupigiwa mifano. Hata mfano wa mbwa mwitu kwamba humla kondoo aliyejitenga, ni kuonyesha mbwa mwitu huwezi kumfananisha na kondoo. Mbwa mwitu ni hatari, ni mnyama wahshi, anaweza kumla kondoo chap chap. Lakini yaonyesha kwamba mbwa mwitu na uhodari wake, kondoo kama 10 hawezi yeye mmoja kuwala kondoo 10 kwa pamoja, hawezi, kwa sababu ya ule umoja wao wale. Lakini wale kondoo wakianza kutengana sasa, akawa kila mmoja kwa upande wake, mbwa mwitu mmoja atakula wote 10 au amalize. Nataka kuambia nini mimi mwisho kwenye maneno haya yangu niliyoyaanza kuhusu Uislamu? Maana maneno usema mwisho nataka kuambia nini? Mimi nataka kuambia kila mmoja wetu awe safiri, awe balozi wa hii dini popote pale alipo. Na popote pale ulipo, kama wewe ni mke, ni mume mwenye mke na watoto nyumbani mathalan, mwisho majukumu wako si ni nyumbani, shikanisha wale watu wa nyumbani wasitengane. Maana ikiwa wewe ni mtu kwenye mishipa yako yatembea watu wagawanyike tu, hata wewe na mkeo mtashindwa kuishi pamoja, kwa sababu tofauti baina mke na mume nazo ziko nyingi. Utakuwa waacha ukioa kila siku wewe. Wewe unataka upate mtu kopi, hata mngekuwa pacha na ndugu yako hamwezi kuwa copy paste nyinyi. Ajabu leo kuna baadhi ya mashehe wataka sote tuwe kopi moja. Yaani wewe unavyoona wewe mimi nione hivyo, kwani mimi na wewe ni pacha? Hata tungekuwa pacha kila mmoja angekuwa na fikra zake. Na nini maana ya huria? Uhuru ni nini? Hata nikikufuata mimi huwa nakufuata labda unifundishe au nikufundishe. Sikufuati kwa nimefunga macho mimi sione, hata ukiingia kwenye shimo kwamba mimi nimeingia na wewe ingie, siingii. Kama wewe macho yako yanakuambia hiyo kuingia hapo ni almasi, mimi naona shimo hilo ndaporomoka. Niingie vipi? Mbona mimi silioni? Wewe macho yako na mimi na macho yangu. Wewe na akili yako na mimi na akili yangu. Mbona mimi niingie? Kwa nini? Mbona wewe hugeuki ukasema na mimi siingii kama wewe huingii? Kwa hivyo popote pale ulipo, wewe uko kazini, wewe ni safiri, ni balozi wa dini hii ya Kiislamu pale kazini kwako ulipo. Jaribu kuleta watu pamoja, jaribu kujenga mapenzi baina ya watu, jaribu kukanya munkar ukiuona ule munkar wafanyika pale kwa uwezo wako, kwa njia nzuri, kwa hikma, kwa busara. Yani wewe popote pale ulipo, ni mwalimu wa madrasa, hilo jukumu ni lako. Ni imamu wa msikiti, hakikisha kwamba wewe utajaribu kuwafanya maratibu wote wawe kitu kimoja, kisha mufanye kitu. Wewe angalia, nitawaambia kitu kimoja, wallahi watu wakiishi kwa umoja, yale mapenzi automatically huja yenyewe tu. Watu wakiwa ni kitu kimoja mathalan. Na ningesema kitu kimoja simaanishi kwamba ati hamjatofautiana nyinyi. Inaweza kuwa labda hata mmetofautiana kwenye baadhi ya mawazo, lakini mwajua kwamba hizi tofauti hauharibu ndugu wetu. Basi watu hao mara nyingi huleta natija kubwa katika jamii. Niwapigie mfano wa msikiti huu kwa mfano, msikiti huu kwa mfano. Wale maratibu hapa wote sio watu wa kuswali na kuondoka, wajuliana, wajuana hali. Ile itawafanya wao wajaribu kukaa kuangalia maslahi ya jamii. Wataunda kikundi hapa, kisha wataanza kufikiria majirani, kisha wataanza kufanya sanduku la kufanya mchango, waangalie maskini. Faida imepatikana haikupatikana. Lakini muonaje kwamba imamu aliyekuja hapa alikuja kugawanya watu hapa, ikawa sasa hata ile baada ya salamu ile simu kana mwenzako hapa, asalamu alaykum warahmatullah, ndani ya roho yako akwambia khurafi mkubwa, asalamu alaykum warahmatullah, tablighi mkubwa, ndani ya roho yake yani hamupendani, yani tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Na Mungu akatuletea na corona sasa, si qulubuhum shatta, Hata warjuluhum shatta. Wallahi, jamii hiyo kweli mwaweza kufikiria itakuja na fikra za kusema tuwasaidieni maskini. Kwa hivyo siku zote ule umoja na mapenzi hupatikaniwa na baadaye athari yake kwa jamii huwa ni kubwa. Lakini utukivu ukiingia katika nyoyo za watu, ama furqa ile kupenda watu kugawanyana, itaingia utukivu. Utukivu ukiingia katika nafsi, fikra nzuri zote zapotea. Huwa mwafikiriani nyinyi kulana nyinyi kwa nyinyi tu na kushambuliana. Yani huzuni za mwenzako ni furaha yako wewe. Mpaka bwana mmoja akapiga mfano akasema, angalieni watu wanaotafutana. Mfano mimi na huyu bwana tunatafutana sasa, kila mmoja amtafuta mwenzake udhaifu wake. Kwa mfano, kwa bahati mbaya tupelekeane maneno mpaka huyu bwana labda azungumze neno la kufuru mathalan. Mfano, kwa kuwa mimi namtafuta Muislamu mwenzako amezungumza neno la ukafiri, mimi natakiwa nifanye nini? Kukufuru Muislamu ni jambo kubwa au ni jambo dogo? Angalia, kuna mtu hapa anasema, yani yasikitisha, sio? Labda mimi nisema bwana stop, ilipofika basi la haula wala quwwata illa billah, umekufuru, umeona, sio? Lakini labda kwa sababu ya ule utukivu na kutafutana kwetu, akikufuru mimi Allahu akbar, alhamdulillah, nkufuru, alhamdulillah. Sasa huwaje alhamdulillah na amekufuru? Yani kuonyesha vile sisi tunapotukiana. Huu ni mfano tu unapiga, lakini huwa ni hivyo. Manake mtu mpaka awe ataka kukutafuta wewe makosa yako akuchunguze sasa aje akupate tu na makosa, usemeni ule kweli, atafurahi ama atakasirika? Hawezi kukasirika kusema maskini wallahi, napata habari bwana, tena huyu bwana ana na mwanamke wa nje bwana, hakuoa. Hasemi maskini wallahi, Mwenyezi Mungu amuongoze shekhe, huyu mtu ninavyomuona shekhe, kumbe ana mwanamke bwana, aishi naye kinyumba bwana. Hasemi hivyo. Yes bwana, wape habari basi. Napata na story nyingine bwana, yule bwana kumbe ana na mwanamke wa kinje bwana. Sasa hilo ni la kufurahika kweli, lakini uchukivu ndipo unapotupeleka hapa. Wallahi alazim, hakuna cha ikhlasi wala kupenda khair wala kupenda. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mgonjwa, akiona watu hawaongoki mpaka Mungu amhurumia. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim Muhammadur rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kuffar ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwan simahum fi wujuhihim min athari sujud. Yani huyu ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sisi tuweje wafuasi wa Mtume sallam? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.